Haya, twende.
Semeni dynasty mbaya. Hustler tawale, tawala.
Mimi naitwa Lawi Arap Korir.
Tumekujua wewe sana. Kwanza wewe ni mtu wa opposition. Endelea tu kuongea.
Kuna mavideo zingine ambayo mimi naona ina trend.
Gani hiyo?
Hebu angalia.
Leo wanakuja wanasema baba yuko wapi? Baba ako kimya.
Hata sisi tuliona. Our president is praying.
Kama Mungu ako, akuangalia huyu akiongeza mzigo kwa punda, anaongeza CECs.
Unajua kitu unasema kweli? CEC ni ya county.
Kwani Mungu ni ya wakora peke yao?
Unajua shida yako ni moja, na sijui kama utaelewa. Uchaguzi imeenda na tumechagua president, na wewe umekuwa stuck, umebaki huko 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 tu, lakini usiongeze maneno ya Mungu. Unajua Mungu ndio anapeana ya presidency. Kama hajapea mwingine, amepea mwingine, ni Mungu tu. Kama hujaamini, hebu soma Romans chapter 13. And it says everyone must obey the state authorities because no authority exists without God's permission. And the existing authorities have been put there by God. So hii maneno yako ni siasa, umekaa opposition na utasubiri tu, kama hutaki kutoka kwa opposition, utasubiri tu for the next 3 years. Ndio mkuje tena mupange vizuri, lakini maneno ya kusema ati Mungu sijui, hapana.
Kitinye kandoik neranik